The court noted that the accused person was not remorseful for the offense convicted of.
Koti iliweza kuona kwamba wewe haukuweza hata kuwa na msamaha wote kwa hicho kitendo.
The court notes that the offense committed was grave
Koti inazingatia kwamba hiyo shtaka ama hicho kitendo uliweza kutenda ni kitendo kilikuwa kikubwa.
and the victim in the statement does not wish for any restitution.
Pia mlalamishi kwa hayo maelezo ambayo tumeweza kupatiwa na hiyo idara ya probation hana huruma pia na wewe,
For that reason, I therefore proceed and sentence you for the offense of attempted murder contrary to section 220A of the Penal Code,
na koti inaendelea na kuadhibu katika kulingana na sheria 220
that you will serve a imprisonment of 30 years.
kwamba koti imeweza kupatia kifungo cha miaka 30 gerezani.
You have 14 days right of appeal.
Uko na siku 14 za kukata rufaa.
We shall supply you with the proceedings, copy of judgment.
Tutaweza kukupatia hayo makaratasi yote ambayo yameweza kutolewa kotini, ikiwa ni judgment na hiyo proceedings kesi imekuwa ikiendelea. Asante sana.
Siku ya leo mimi nashukuru uamuzi wa mahakama kwa vile wameona hiyo kesi vile alinifanyia, alinitendea. Nashukuru Mungu na Mungu ndiye atamhukumu hata zaidi. Sasa mnaniona mimi sina mkono, sina mikono, sikuzaliwa mlemavu, ni mtu alinipea ulemavu, naye Mungu atamhukumu zaidi. Cause nilipewa mikono kwa saa hizi mikono hazifunction, hizi mikono nafanya kama vita, lakini naomba Mungu sana na nashukuru mahakama kwa vile imeona ikachunguza kila kitu, ikaona venye alinitendea. Wengi walikuwa wananinenea maneno mabaya sana, hata na kuitwa majina ya aibu, na wenye walinenea mabaya na mazuri, Mungu awabariki, na wenye walinipendelea mazuri, Mungu awaendelee na kuwajazia, na wenye walisimama na mimi, Mungu awazidikishie mema. Na sitasahau kushukuru Mungu kwa si aliniweka uhai. Si hata mnaona mimi, hata mimi niko mzima, hata kama si na mikono, niko na uzima wa Bwana.